Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Profesa Kitila Mkumbo akizungumza kupitia jukwaa la Kumekucha Club la mtandao wa kijamii wa Clubhouse Novemba 3 mwaka 2024 amesema kwamba ajira za moja kwa moja tunazungumzia kwenye mradi wa reli ya kisasa ya SGR. Kwa mfano, mtu ambaye anajenga hii njia ya reli, wahandisi walioajiriwa, vibarua walioajiriwa kwenye mradi, yani wote ambao wapo site. Hizo ni ajira za moja kwa moja, lakini unakuta hawa walioajiriwa watakula, watahitaji usafiri wa kwenda kwenye nyumba zao. Kuna watu ambao wanahitaji bodaboda, kuna watu ambao wengine wanaleta tu mchanga. Kwa hiyo wote hao ukijumlisha ndio utapata ajira hizo, ajira zaidi ya 30,176 za moja kwa moja na ajira 150,000 zisizo za moja kwa moja. Kwa hiyo ajira za moja kwa moja ni zile zilizoko kwenye mradi wa na ajira ambazo si za moja kwa moja zinasababisha mahitaji yake mengine ambayo hayakuwepo. Kwa mfano, ukienda site unakuta wamefungua mgahawa. Huo mgahawa ajira zake tunaziita sio za moja kwa moja kwa sababu sio sehemu ya mradi, lakini huduma muhimu kwa ajili ya wale watu ambao wako site wanaweza wakazihitaji. Kama mtu anaweza kuuza machungwa pale, hiyo tunaita ajira isiyo ya moja kwa moja, kwa sababu lengo si kuuza machungwa, ni kama mradi umefungua fursa ya kuuza machungwa. Ajira hizi nyingi zipo sehemu za ujenzi na utengenezaji wa mradi, zinafuata ni huduma zinazohusiana na kinachoendelea site. Tunazungumzia sasa hivi zimeshafungua fursa. Kwa mfano, ukienda kwenye vituo kuna migahawa, kuna wafagiaji, wabeba mizigo, wapo pia wafanyakazi wa kawaida wa treni. Kwa hiyo tukijumlisha hayo ni ndio namba tunayopata. Hii sio namba inatoka kichwani, tunayo kwenye taarifa zetu za shirika la reli Tanzania TRC. Ifika muda tutachakata kuipeleka kwa wananchi rasmi na kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho idadi ya hawa wafanyakazi wanaendelea kuongezeka kupitia reli hii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.